Mambo vipi mwana SNS, hii ni big time. Mimi naitwa Sadi TZ, nenda pale Instagram kanicheck kwa jina la Sadi TZ_official, itakuwa imekaa vizuri, imekaa kitaalam kabisa. Tutakuwa tuna share vitu vingi kwa pamoja, lakini pia kama unanitazama sasa hivi hujasubscribe hapo, ka subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda TikTok kwa jina la Simulizi na Sauti. E bana, kwa siku ya leo kwenye Big Time tazungumzia ngoma ya kwake Harmonize, track inaitwa Wewe, imetoka siku ya leo. Bonge moja la ngoma, bonge moja la video, niwe mkweli. Tazungumzia track hiyo, lakini ngoma hii imetoka time ambayo game ya Bongo Flava imechangamka hivi. Utakumbuka Harmonize alitujuza mapema kabisa kwamba ataachia track mwezi huu Machi, kwa sababu ni mwezi wake wa kuzaliwa, kwa sababu amezaliwa tarehe 15 Machi, lakini hakutuambia ni lini. Lakini kipindi anakuja kutoa hii track tayari mioto imewaka sana. Diamond Platnumz ameachia Happy siku ya Idi, sasa hivi tunavyozungumza ipo trending nafasi ya kwanza YouTube nchini Tanzania, alafu anafuatiliwa pale na BN pamoja na Alikiba, track inaitwa Finally. Ukienda kule Kenya, Finally ya BN na Alikiba ipo trending nafasi ya kwanza YouTube, ya pili ni Happy ya Diamond Platnumz. Sasa kuna kibarua kizito kwa Harmonize, atafikia hizo level? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza track hiyo inaendelea kukimbia ikiwa na views zaidi ya 300,000. So kazi nzuri kwa Harmonize, na hapa nipo kuizungumzia track hii ya Wewe kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza nitazungumzia upande wa audio production, audio ambavyo inasikika, lakini pia nitazungumzia katika upande wa uandishi mashairi, lakini pia nitaizungumzia track hii katika upande wa video. Nianze haraka haraka katika upande wa audio. Ebane, big shout out kwake Zombie S2 Keys, bonge moja la production, bonge moja ya ngoma. Unasikiliza namna ambavyo beat inalia, namna ambavyo ina sound vizuri sana. Big shout out kwake S2 Keys Zombie, hapa hakuna cha kuzungumza sana. Zombie ameendelea kuonyesha ubora wake kwenye kutayarisha ngoma hizi akiwa anafanya kazi na wasanii wakubwa wa muziki hapa nchini Tanzania, fanya kazi na Diamond, Ali Kiba, unaona pia amefanya kazi na Harmonize, na hii si mara ya kwanza, na ngoma inakuwa inasimama vizuri kabisa, na maana anajua ni kwa namna gani acheze na hawa mastaa, nani anapita kwenye njia gani na huyo anapita kwenye njia gani, mwisho wa siku tunapata mziki mzuri. So big shout out kwake Zombie, lakini pia big shout out kwa Pluto Republic kwa namna ambavyo dundo hili limesikilizika. E bana, niende kwenye upande wa pili, upande wa mashairi. Harmonize umeandika sana kwenye hii ngoma, so big shout out kwako, na nimesikiliza verse zako, umehakikisha kuna vina katikati na mwisho. Ni kitu ambacho baadhi ya artist hawajali hilo, lakini kwenye hii track umesimama vizuri kabisa kwenye uandishi huo, noma sana. Kwa mfano unavyoanza unasema wewe ndio unanipendeza na wewe ndio unanipendeza, dunia inajua, mimi mwenyewe najipongeza, najua kuchagua. Imagine line hii hapa, master unamwambia mtoto wa kike bana, wewe unanipendeza na dunia inajua, mimi mwenyewe najipongeza, najua kuchagua. Yani line noma sana. Yani unawaza jamaa alikuwa anawaza nini mpaka kaandika hii line, alafu anakuambia, ukienda verse ya pili Harmonize anakuambia utu wangu na thamani, ye pekee ndiye anayejua, ndio maana hatuachani, wa pekepeke mnajisumbua. Uzuri wako unanifanya nijiulize ni kwa namna gani Mungu alikuwa bize. Sasa kwa nini nikuumize? Sasa kwa nini nikuulize? Neno lako ni sheria, lazima nisikilize. Hakuna anayependa akawa bize. Hapa Harmonize anatuchonganisha sasa kwamba hamnaga mtu ambaye anapenda akawa bize. Check hizo line namna ambavyo ameziandika, amezipangilia, noma sana Harmonize. Na kwenye verse hii ya pili, anapoifungua anavyosema utu wangu una thamani, yeye pekee ndiye anayevijua. By the way, wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Harmonize amekopi, amefanyaje. Tukizungumzia kukopi kwenye muziki ni kitu kipana sana, nishazungumza hapa siku moja, ni kitu kipana sana, lakini Harmonize hapa amekuwa inspired na verse ya Diamond Platnumz kwenye Mawazo. Utu wangu na thamani ina maana kweli ya kuvijua licha burudani hivyo, yani tunafahamu hiyo verse. Sasa Harmonize hajaiba verse, wala hajaiba mstari. Kama angechukua mstari kwamba utu wangu na thamani ina maana kweli ya kuvijua, tungesema Harmonize amechukua mstari kutoka kwenye verse ya Diamond Platnumz kwenye Mawazo. Lakini Harmonize alichokifanya yeye ni amekuwa inspired na ile verse na ameenda kivyake, melody yake, lakini pia amebadilisha. Yeye amesema utu wangu na thamani yeye pekee ndiye anayevijua.
Umeona bane? So amekuwa inspired na ile verse. Kwenye muziki si kitu kibaya, lakini angeenda na melody ya Diamond, angechukua mstari mzima wa Diamond, tungemwambia Harmonize, yo, hii umechukua kwa Diamond Platnumz. Ameamua kucheza na hiyo verse na mwisho wa siku tumepata mziki mzuri. By the way, bonge moja la ngoma. Kuna maneno huku Harmonize ameandika unayawaza kweli kweli, alikuwa anawaza nini, mwisho wa siku akapata hichi kitu. Na hii sababu ni ngoma ambayo moja kwa moja unaona ameandika kwa Kajala, inawezekana ndo maana ameandika mziki mzuri ama ameandika kitu kama hichi. Lakini kwenye swala la uandishi Harmonize amekuwa mnoma, si kwa sababu ya ngoma hii, amekuwa na uandishi mzuri sana kwa muda mrefu. Nimependa namna ambavyo amezingatia vina, katikati, mwisho. Ni uandishi ambao unafanywa na wasanii tofauti tofauti Tanzania, japo wengi asilimia kubwa huwa hawazingatii. Wenyewe wanaenda na mashairi huru, hawadili na mashairi ya zamani, yani wao wanatembea tu, au sio bane? Kwa hiyo Harmonize ametisha sana katika swala la uandishi. Si ngoma ya kwanza kuandika, amekuwa akiandika ngoma nyingi vizuri sana. E bana, niende katika upande wa video. Director Ivan umetisha sana, bonge moja la video. Utakumbuka teaser ambayo Harmonize aliiweka, tukawa tunaona combat ya jeshi ambayo amekula pale Kajala full gwanda, lakini tukawa tunamuona pia Harmonize anavyoonekana vile na combat nini. Tukawa tunajiuliza ni kitu gani kinakuja bana, ni bonge moja la chupa. Nimependa namna ambavyo story ya video ipo, namna ambavyo Harmonize anaonekana. Cha kwanza video ni kali. Story ya video ni kwamba Harmonize anamkuta Kajala akiwa kwenye mishemishe zake kama mwanajeshi. Kajala gari limezima pale, analikagua hivi mara na sangaa kama kuna mtu yuko nyuma yake, anakutana na Harmonize. Harmonize kwenye hii video amecheza kama askari fulani hivi wa kawaida, alafu Kajala yuko levels kabisa, unaona kabisa amekula full gwanda, na pale anamsaidia Kajala kutengeneza gari yake. Wanapanda kwenye gari pamoja pale. Mwisho wa siku Harmonize yuko kwenye gari pale na Kajala, wanaenda, inafika sehemu wanazoeana wakiwa kwenye gari, mara wanakunywa pamoja, wanacheka. Baadaye Harmonize ndo analiendesha gari, wanafika sehemu wanakuta Wamasai wanacheza na wenyewe wanaenjoy pale. Baada ya hapo kuna moment tofauti tofauti zinatokea za kufurahi, za kuenjoy, ambapo sasa Kajala kashamuelewa Harmonize. Baada ya hapo anafika kazini, atakimwangalia mtu mwingine hivi, mwanajeshi mwenzake, hey, anakuwa anamuona kama ni Harmonize, anakuja kushtuka si Harmonize. Yeye mwenyewe anajikuta tu, mbona kama nimempenda huyu jamaa, anakuwa anakagua picha zake na nini na nini, akiwa anafanya kazi anamuwaza. Mwisho wa siku tunaona moment tofauti tofauti za mahaba. Huku ndani Harmonize amevaa sana, Kajala amevaa sana, yani kuna moment tofauti tofauti ambazo ameua sana kwenye mavazi. Ngoma ina seti nyingi sana, seti nyingi sana. Kuna sehemu Harmonize amesimama na Kajala, kuna watoto fulani hivi kwenye zile ngazi noma sana. Lakini pia kuna maeneo kama kuna eneo fulani hivi Harmonize yuko kwenye, kuna eneo fulani hivi Kajala yuko kwenye jacuzzi, alafu Harmonize anapiga push up pale, anatokea pundamilia kule, noma sana. Yani kuna seti nyingi sana, na hapa moja kwa moja Harmonize amewekeza, unaona kabisa kuna uwekezaji umefanywa kwenye hii video, lakini pia kuna utulivu umefanywa pia na director. Bonge moja la ngoma, bonge moja la video. So big shout out kwa Ivan, video nyingine kali. Tunajua kwamba umeshafanya video tofauti tofauti na wasanii wakubwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia hii ni video yako nyingine ambayo umeitendea haki kweli kweli. Niambie Harmonize, vipi huu pepo wa A-list, huku Bien na Alikiba kwenye finally, huku Diamond Platnumz na Happy atapindua meza? Maoni yako yaweke kwenye uwanja wa comment na uniambie ni kitu gani ambacho umekipenda pia kutoka kwenye video ya kwake Harmonize. Mimi ni Sadi TZ, ni Simulizi na Sauti, endelea kuenjoy madini mengi sana kutoka kwangu. Ai ai.